Tunaendelea na habari za mikoa na sasa tuelekee mkoani Mbeya ambako kufuatia Chama cha Mapinduzi CCM kumchagua Rais Dr. John Magufuli kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho taifa, wananchi na makundi mbalimbali ya kijamii wameendelea kupongeza hatua hiyo. Pongezi za hivi karibuni zimetoka kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa mkoani Mbeya ambao wamesema kufanyika kwa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM mjini Dodoma na hatua ya kufanyika kwa uchaguzi huo ni mfano wa kuigwa na vyama vingine vya siasa hapa nchini. Mwandishi wetu Hosea Cheo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Julai 23 mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM kimemchagua kwa kishindo mwenyekiti wa tano wa chama hiki kikubwa duniani tangu kimeanzishwa, Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shirikisho la vyama vya siasa mkoani Mbeya wamejitokeza kutoa pongezi.
Mimi kama mwenyekiti wa chama cha APT mkoa wa Mbeya naomba nitoe fursa hii nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amepewa dhamana na wananchi, kwa sababu katika uchaguzi mkuu ndiye aliyechaguliwa kuongoza serikali na kupewa fursa ya kuwa mwenyekiti wa chama ni mahali pake sasa kutekeleza ahadi zake kwa kikamilifu, kwa sababu alipokuwa anagombea alidhaminiwa na chama cha Mapinduzi na sasa ni mwenyekiti, ameongezewa wigo mpana wa kutekeleza ahadi zake. Chama chochote cha siasa lengo lake ni kushika dola, na chama kilichoshika dola ni Chama cha Mapinduzi. Nchi yetu tunaijenga kwa mfumo wa vyama vingi, vyama vyote vimesajiliwa. Ni jambo mtu kiongozi wa chama bila kujali chama chake, kama kauli yetu mbiu inavyosema, Mbeya kwanza, vyama baadaye. Hata kama mtu yoyote wa chama chochote anafanya kizuri, lazima umpongeze. Ni yako mema tu, mengi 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 mazuri amefanya na Chama cha Mapinduzi, na yako mengi mengi sana mabaya amefanya na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika haya mema hakuna ukibaraka wowote, yako mengi mazuri yaliyofanya, lazima wapongezwe.
Pamoja na pongezi hizi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa, pia viongozi wengine wa shirikisho la vyama vya siasa mkoani Mbeya lenye kauli mbiu ya Mbeya kwanza vyama baadaye, wanasema uchaguzi umekwisha, wa Tanzania wafanye kazi.
Watu wafanye kazi, watu wasikae kwenye vijiwe kuzungumzia masuala ya siasa, watu waende kwenye shughuli. Wakitoka kwenye shughuli, siasa baadaye, cha muhimu ni maendeleo.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.